Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kushuka kule South Africa. Tunaona ameweza kukutana na producer mbalimbali, lakini pia kubwa ni kwamba aliloleta hapa ni kuzungumzia kuhusiana na yeye kuingia studio na kuweza kumjibu Diamond kisomi. Sasa ni kwamba sasa hivi kuna vita, au sio? Baada tu ya Diamond kuweza kutoa ngoma ya Tuna Kikao, Harmonize ameweza kuonyesha video ikimuonyesha akiwa pale Joburg, pale Johannesburg, South Africa, akiandika kwamba yupo na brother yake siku ya kwanza studio, na hii kuna ngoma ambayo anataka kuja kuiachia. Kwa hiyo yuko katika stage za mwanzo kabisa kuhakikisha kabisa kwamba ngoma hii anaitengeneza vilivyo, na tunaona kwa juu kaandika my brother day one, lakini pia kaandika visited camp. Maana ni kwamba ni camp ambayo ameweza kuitembelea, au sio? Ameweza kuitembelea, lakini pia akiwa anasikiliza Maria Maria yake Santana, lakini pale chini akiweka fire. Maana ni kwamba kuna ngoma ambayo anataka kuja kuidondosha. Sasa hapa kuna kitu kimoja ni kwamba baada tu ya ngoma ya Diamond kutoka Tuna Kikao pamoja na Lavalava, tunaona ni kwamba vita bado inaendelea. Yaani vita bado ni mbichi. Nikukumbushe tu aliweza kutoa kazi na Kenny Sol wa Rwanda. Tunaona ni bonge moja la ngoma. Bonge moja la ngoma ni ngoma moja ambayo ni kali sana. Tunaona Harmonize ameonekana sasa kujibu tena. Kuna ngoma nyingine tena anataka kuitoa. Ndio maana alipofika tu baada ya kutoka kule Marekani, alipotua tu Tanzania, baada ya hapo akaamua aweze kupanda ndege na kuelekea kule nchini South Africa. Kwa hiyo inaonekana ni chupa fulani hivi la hisia sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize amejiandaa sasa kuja ku take over kama kawaida yake, kwa sababu tunaona Diamond aliweza kutengeneza kiki wengine wanasema hivyo mashabiki wa Harmonize kwamba anataka kutrendi kuanzia na mwezi wa 7 mpaka Januari. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Harmonize ameonekana kukataa, kwa sababu ukitizama kwa makini tunaona yeye ameonekana kufocus zaidi katika mziki wake, lakini pia kwa upande mwingine the way jinsi anavyotoa ngoma kali, tunaona Single Again imeweza kumtambulisha kila kona ya dunia. Sasa hivi ameonekana sasa kuweza kumjibu Diamond kwa sababu ameweza kuingia studio. Maana yake ameweza kumjibu Diamond kwamba sasa hivi yuko studio, na katika hii studio maana yake ni kwamba kuna kila kitu. Kwa hiyo tunaona yupo na mshikaji pale pembeni wakiwa wana jitahidi kuweza kutengeneza bonge moja la ngoma. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi ameonekana sasa hivi hata haijulikani ni ngoma ambayo ni ya mapiano au ni ngoma tu ya Bongo Flava, kwa sababu tunaona sasa hivi tunaona kama mapiano ni kama ameanza kuzikataa hivi mtu mzima Harmonize, kwa sababu tayari ashazifanya sana. Kwa sasa hivi anajaribu kuweza kuangalia kwenye cycle nyingine, yani kwenye category nyingine ambayo pia inaweza kumpa manufaa zaidi, kwa sababu tunaona mapiano ameamua kuachia kina Chino pamoja na Marioo waweze kupambana na Simba, afu yeye anakuja katika mtindo mwingine. Umeona sasa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani ndicho anachotaka kukifanya Harmonize, kwa sababu baada tu ya Lavalava kuingizwa katika ngoma ya Tuna Kikao na Diamond, hii inaashiria kabisa kwamba Diamond alikuwa anataka kuweza kutrendi, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anazungumziwa kwamba sasa hivi anafanya vitu poa, au sio? Lakini sasa bila kufahamu kabisa kwamba huku watu wengine wako studio, wanahakikisha kabisa kwamba wanatengeneza ngoma kubwa, ngoma ya dunia, kwa sababu tunaona Harmonize kiutani utani tu ngoma ikatoboa. Baada ya kutoboa ile ngoma na kuweza kufanya world tour, ni kitu ambacho kimeweza kumpa mashabiki wengi, kimeweza kumpa pesa nyingi sana. Tunaona ameweza kusafiri katika majimbo mbalimbali kule nchini Marekani. Kwa hiyo tunaona ameweza kutengeneza mkwanja mrefu sana, na baada ya hapo inaonekana anabidi tena arudi tena kule, then kuna show hapa Afrika. Mwaka huu ni mwaka wa Harmonize. Kwa hiyo tunaona connection zimekuwa nyingi, bado hatujafahamu kwa nini connection zimekuwa nyingi hivi. Ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia, lakini hii inawezekana pengine labda kuna connection kutoka kwa kaka yake Burna Boy. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kuingia studio baada tu ya Diamond kuweza kutoa ngoma mpya na Lavalava? Je, ndio vita bado inaendelea ama yupo katika katika engo yake? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.